Ni roho, si ndio? Kwa hiyo huyu mwanadamu aliumbwa katika roho kwanza, sawa? Ukienda sura ya pili anasema mwanadamu akatoka kwenye mavumbi ya ardhi, sawa jamani? Bwana asifiwe. Akatoka kwenye mavumbi ya ardhi, lakini Mungu akampulizia pumzi yake, maana yake roho yake, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo maisha yetu yanaanzia rohoni kuja wapi? Kumbe vitu vyetu kabla hatujaviona kwenye mwili, kuna mahali vipo ambako ni wapi? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuja kwetu, sawa jamani, miongoni mwa kitu ambacho tulikuwa tumekipoteza kwa kumkosa Yesu ni zile baraka za Mungu za rohoni. Bwana asifiwe. Ninapoongea baraka za ufunguo wa kufungua vitu vyako vije kwenye mwili. Kwani wanapofunga maisha ya mtu wanayafunga kutoka wapi? Eti jamani, tunapoongea rohoni tunaongea kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unaposoma hapa, nimekwambia hivi, kuna kitu tulikipoteza, naomba uelewe. Kama na wewe kuna maeneo, kuna kitu ulipoteza. Yesu anaposema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, manake kuna mambo hatuyajui, yale ambayo Mungu alimwambia Yeremia kwenye Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu sio yako. Wapi hayo mambo? Yako rohoni, kwenye macho haya ya nyama hayaoni.